Yes, come in.
Oh! Daddy, ndio huku.
Ai, hii ni ofisi ama ni nyumba ya mtu? Aki ni kubwa.
Wacha kuongea sana.
Kijana yangu umefanya mpaka leo ni.
Wala la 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 la. Mom.
Yes, you're looking very smart.
Asante sana.
You know, I always see you in church and I thought that.
I'm smart. In fact I'm doing
Hi, how are you?
Ai, niko sawa kabisa mama.
Huu ndio nilikuwa nakwambia daddy.
Karibuni sana.
Huyu ndiye alikununulia hii suti bwana, mpaka leo tumenunuliwa nguo mpya bwana.
Ndiye alininunulia. Huyu ndo tulipatana naye Churchill Show, nikajaribu kwenda kumsalimia huko backstage, mabozo wananitoa. Mimi ni nani? Najua ofisi yake Lavington. Ni CFC Live.
Hii ni wa?
Unaona hizi vitu zote ameshida. Wewe ushaishida nini except kushinda kwa nyumba peke yake?
Mimi nishaishinda kwa nyumba na pia tulishinda njaa siku fulani hakukuwa na chakula kwa nyumba. Sasa bwana, hii vioo yote iko hapa, si unaweza tengeneza kioo ingine?
Hebu ona mambo yenye ameshida vitu mob. Mimi nilikuwa backstage Churchill Show. Mama akaitwa na anko, akaenda akapeana story yake venye alikuwa ameitwa kama mbochi Nairobi.
Alikuwa Ausiel. Alikuwa
Alikuwa ameitwa na mtu akuja apewe mbochi Kawangware, akuwa anachange watoto diapers.
Sasa hiyo na mali.
Mungu ni nani?
Nakwambia ako na nyumba hii, unajua hii hata hii, oh, ni ofisi na inakaa tuongee na simu.
Ni ofisi si nyumba daddy. Oh, wacha tuongee naye sasa. Unaweza muuliza swali yoyote.
You have come as we agreed.
Asante sana.
You see, there are no bouncers around to stop you.
Hakuna bouncer kwa ofisi.
You are happy?
Walikuwa backstage.
Eh, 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 eh.
Asante sana ma'am kwa kutu invite kwa ofisi yako.
Mm.
Mi uliponiambia unataka kuniita kwa ofisi, I was so much excited to meet you.
I saw the way you were harassed by my security.
Churchill Show huko nyuma backstage.
Eh,
Nilikuwa nasumbua, sikuwa nimeingia stage, and then alikuwa amevaa white. So nikaamua hata kama ameficha white kwa hiyo nguo, lazima nimfuate baada.
Wewe ni nani kijana, lakini
Nikasikiza story yake alipokuwa anko anamuuliza maswali, ulianza aje, ulimake aje life. Nikasikiza story yake nikaona ule mtu mwenye ametoka from nothing alafu akabuild an empire.
Hiyo ndio dawa ya Nairobi.
Nika feel touched.
Hiyo ndio dawa ya Nairobi.
Ningependa kama young people walikuwa wanamuona hiyo episode waende waione YouTube ndio wa learn ni mtu wasi lose hope.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Imagine umeitwa Nairobi kama mbochi, umeshuka tea room hata una pesa ya kununua tea yenyewe.
Umekuja kama ocean. Ndio.
And then mtu mwenye alikuwa amekuita simu anazima,
mm.
Kwa.
unapiga kale kama hapo ndo kanakwambia sorry.
Anakuambia mteja wa nambari.
But from that life yake ikachange. Huyo mtu angeshika simu leo ungekuwa mbochi bado.
Lakini Tricky, those days there were no mobile phones.
Oh, telephone.
It is you wait in a booth until in the evening. Then I went home in the evening very disappointed.
Wow. Aki pole mama.
Pole.
Yeah.
Pole
But
Lakini huyo
mama.
I thank God.
ndio. Yes.
Pole mama. Lakini huyo mtu alikuwa anataka kuajiri kama mbochi.
Yeah, I thank God.
Pia yeye hakuwa serious. Sasa alikuwa anataka uende ukaoshe vyombo za kukula.
Eh,
Mwambie sasa yuko kwa vyombo za habari.
eh,
Angalia pale.
eh.
Madam Agnes Kagure.
Mm, mm.
An inspiration. Kwanza all the young ladies, mademu wote wanafaa wafuate story yako, wanafaa tafadhali wa invite kwa ofisi yako.
No, I will invite them anytime.
Yeah, wakuje, give them your story, ndio any girl out there as you feel like I'm disadvantaged or my mom doesn't support me or nini, I keep going.
Yes. Mm, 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 mm. You bring them because I will encourage them.
Naweza leta Katunge wangu.
Katunge. Eh. You can feel free.
Katunge ananiambianga yeye anataka kuwa governor kama babu yake.
Eh, eh, eh.
Tukamuuliza, babu yako alikuwa governor? Akasema hapana, pia yeye alikuwa anataka kuwa governor.
Mm.
Oh, those young people wenye wako na dreams wakuje wa share story na mama.
Mm.
Kweli.
Yeah.
Kweli kabisa.
Okay, they are most welcome.
Asante.
I will teach them that success has no shortcuts.
Okay.
You have to work hard, you have to be determined.
Yeah. Okay.
And you remember I told you what focus means?
Yeah.
Follow one course until successful.
Success.
Follow one course
Because
Cause until successful.
until successful.
yenyewe
Just like a lion, it runs after one antelope,
Yeah. Antelope.
mpaka isi.
not two.
Lakini juzi kuna moja iliuawa na ng'ombe Meru.
Hiyo
That is not the lion we are talking about. Naongelea the real lion.
It's not that.
Wacha ile iliuawa na ng'ombe, hiyo inafaa iitwe ng'ombe, ng'ombe yenyewe iitwe lion. Anyway, the lion focus.
The line. Focus.
Yes.
Follow one course.
Hiyo ni slogan mzuri. Unajua siku hizi watu wanachukua slogan zingine ati mtu anasema nga bora uhai. Sasa hiyo inakusaidia
Mm.
Yeah.
wapi? Yeah.
Sikia ile wimbo ya kuna dawa, kuna dawa.
Hiyo naijua vizuri kabisa.
Hebu tuimbe. Kuna dawa.
Kuna dawa,
Ngoja. Mama Agnes Kagure ndio dawa ya Nairobi.
dawa ya Nairobi.
Kujia prescription kwangu 2 times 3.
Yes, 2 times 3 inamaanisha unatafuta mabeshte watatu unawaambia times 2 in a day that Agnes Kagure ndio dawa ya Nairobi.
Okay. Thank you very much.
Asante.
That was a good therapy.
Asante. Washapona. Watu wangu wa Nairobi mshapona na Agnes Kagure. Dawa ya Nairobi.